Kuna nini?
Mimi nazungumzia upande mwingine, upande wa viongozi.
Aya, upi? Wanafanya
Umeona taarifa ambayo klabu imetoa wakikemea mambo yaliyotokea jana pale uwanjani, na watu wamemshambulia jana mwenyekiti Murtaza Mangungu pale akiwa anatoka.
ndio. Yes.
Watu wanayo haki kufanya vile kwa sababu
Hakuna mtu ana haki ya kucommit jinai. Hakuna.
asijinai si mpaka watu waku nani
Kilichotokea ni jinai kaka. Yaani ni jinai kama jinai nyingine. Unajua pia watu wanapaswa kujipa nani kidogo uelewa. Watu wanaamini kwamba kwenye mpira humu ni jambo la mpirani.
ndio.
Hilo si jambo la mpirani tu, litaisha tu mpirani. Hakuna hicho kitu. Hakuna kitu cha mpirani eti. Kwamba wewe ukienda mpirani unaweza kumpiga mtu, unaweza kumtukana mtu mwingine bila sababu yoyote, au hata kama humpendi ukampiga. Hapana, hiyo ni jinai.
Lakini pale watu wanakulalamikia, wanaonesha namna ambavyo wanaguswa na timu yao.
Na ndio kulalamika unaruhusiwa, hiyo ni haki yako kulalamika, lakini kumfanyia vurugu mtu, hiyo ni jinai kama ilivyo jinai nyingine tu. Kama mtu aje kufanyia wewe jinai, hata ukitoka hapo umezungumza kitu kibaya, anapaswa kukulalamikia, lakini akikusukasuka, kukusukuma nini, unaweza kulalamika, ni jinai kama ilivyo jinai nyingine.
Niliona umeandika, nilikuwa naangalia umeandika.
Yeah. Yes.
Ni kama vile ulikuwa unamtetea zaidi Mangungu.
Hapana, simtetei. Nilichokisema mimi ni kwamba, yani kwa nini ni Mangungu tu? Kwa Simba inavyoendeshwa, inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Sawa? Na kwenye bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni Magoli.
Na bodi ya wakurugenzi sio upande wa wanachama, ni upande wa mwekezaji.
Ngoja. Hapana. Bodi ya wakurugenzi ni mjumuisho wa watu wanaotoka upande wa wanachama na upande wanaotoka wa mwekezaji, isipokuwa mwenyekiti anatoka upande wa wapi?
Ndio.
Wa mwekezaji.
Mwekezaji. Kwa watu wanakwenda kwa mwenyekiti wao wanaotoka upande wao.
Sawa?
Ndio maana watu wanakwenda kwa Mangungu labda.
Nasema tujifundishe muundo wa Simba inafanyaje kazi sasa. Sawa? Chombo kinachoendesha Simba ni bodi ya wakurugenzi ambao mwenyekiti wake ni Crescentius Magoli. Sawa? Huyu unayemsema ni makamu mwenyekiti wa hiyo bodi ambaye hana nguvu yoyote kwenye bodi. Kama Simba mashabiki wamekasirishwa na viongozi na wote walikuwepo jana, mwenyekiti wa bodi na makamu mwenyekiti wake. Wai mwenyekiti wa bodi ametoka salama tu.
Hasa wanachama wamchagui Magori. Wao wanaamini kwamba sisi upande wetu anatakiwa kuwa upande wetu hata kwenye vikao na vitu vingine.
Wanachama
Ndio maana hata huko nyuma walikuwa wanalalamika kwamba wewe Mangungu, nyinyi mko upande wetu. Huko bodi mbona wanakuwa na nguvu upande wa mwekezaji?
na wewe nikuulize kitu. Nani amewapa ama upande wa mwekezaji nguvu? Nani? Ni Mangungu au Swedi Nkwabi ambaye aliondoka au Kaduguda? Hivi vitu vilipelekwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Wanachama ndio walitoa nguvu. Wanachama ndio waliokubali kwamba wao wako 51%, alafu kuna mtu mmoja na 49, huyo awe na nguvu. Huyo sio mtu mmoja. Wanachama walipitisha kwenye kikao pale ofisa mesi hapo ya polisi.
Baada ya kuletewa yaliyopangwa na wao.
Sawa? Walipangwa na nani? Yaani mkutano mkuu ndo chombo kikuu kinachopitisha mambo. Mkutano mkuu ndo wa mwisho, ndo wanachama wanakuwepo. Wanachama wakapitisha. Na kama wewe Juma hujui, tuliwaambia sisi kwamba bwana, hivi vinapopita vinapita kienyeji yenyeji. Unajua wakati huo majibu yao yalikuwa rahisi tu kwamba sisi tunataka starehe na tunapata. Yaani hata ikibidi mtu timu achukue tu.
Tushinde.
Sasa hivi timu haishindi.
Sasa timu haishindi leo, unaenda unamvamia mtu asiye, kwa sababu huyu mtu ulimnyima mamlaka wakati ule.
Ndio.
Hivi wewe Juma, kitu cha kwako wewe, anakuja mtu anasema bwana, hapa kwenye nyumba yako tuingie ubia, nataka niwekeze hapa kiasi. Wewe na familia yako mnampa huyo mtu umiliki wa asilimia 49, nyinyi 51, lakini yeye mnampa nguvu zote. Nyinyi mna akili?
Yaani kwenye makaratasi inaonekana hivi, lakini kiutendaji ni tofauti.
Nyinyi mna akili? Kwa sababu mtu mmoja ndio anateua board, mwenyekiti wa bodi upande wake. Kwa nini mwenyekiti wa bodi asitokee na nyinyi ambao mko wengi? Si mletewa hilo simu mkasoma? Sasa leo unamtaka huyu ambaye umemnyima power.
Kwa nani ambaye alitakiwa kuvamiwa na wale mashabiki?
Mimi nasema hakuna mtu alitakiwa kuvamiwa.
Hakuna.
Lakini kama issue ni viongozi, kwa nini ni mtu mmoja?
Maanake wewe unahalalisha, kuna kitu kama unaliweka sawa kwamba kama mwenyekiti Mangungu watu walimsakama, wakina Magori nao walipaswa wasakamwe, si ndio hivyo ilikuwa hoja?
Sihalalishi. Sikiliza, alikuwa mwenyekiti Salim. Wakati Salim yuko mwenyekiti, Mangungu alikuwa mwenyekiti huko.
Huku ndio.
Sawa?
Ndio.
Mpaka mwekezaji alisema siku moja, oh, unajua aliandika kabisa na washtaki mtu aliyemteua mwenyewe na Mangungu anawashtaki kwamba wamemnyima tiketi mtoto wake ambaye aliondolewa pale kukaa kwa sababu ya protocol za rais alikuwepo siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Imagine. Sawa?
Ndio.
Yeye kama kila mtu akawa anasema sasa Mangungu try again, Mangungu try again, ikawa zogo kubwa. Akarudi mwenyewe mwekezaji kurudi kwenye mwenyekiti, ikabaki Mangungu sasa. Mangungu, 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 Mangungu. Mwekezaji ameondoka, amemchukua mtu mwingine amemweka. Mangungu, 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 Mangungu. Na hakuna hata siku moja ambapo bodi ya wakurugenzi imewahi kutoka ikasema uendeshaji wa klabu ni wa bodi. Jambo lolote linalohusiana na klabu, matokeo mazuri au mabaya yaulizwe bodi, na mwenyekiti wa bodi ni fulani.
Ulizwe bodi.
Sasa linapobaki la mtu mmoja na ushamba kama ule wa jana, unajiuliza nani yuko nyuma hicho kitu?
Jemedari, labda mimi naomba nikuulize swali.
Kabla hujauliza swali, utauliza kabla hujauliza.
Yes, uliza. Uliza.
Bado ni kama mashaka yako Jemedari pia jana nilipokuwa nasoma andiko. Ni kama kuna watu ambao wasukuma hawa watu waliokuwa na, ni kama wameagizwa, wamepewa maagizo wafanye yale. Ni sahihi?
Ni sahihi tu.
Na kama ni sahihi, maagizo yametoka wapi?
Nimeandika vizuri umeona? Unajua msingi wa haya yote mara nyingine ni maelekezo yaliyotoka serikalini tu. Kwangu mimi msingi wa haya yote ni maelekezo kutoka serikalini ambayo yameshapitishwa, bado kuidhinishwa tu kwa kuandikishwa, yaendelee. Hayako ya mtu. Unajua ukitaka kujua watu wanacheza wana siasa. Swedi Nkwabi alikuwa mwenyekiti. Unajua kilichomuondoa? Mwekezaji alikuja akasema kuna mtu tuko kwenye mtumbwi alafu anatoboa mtumbwi. Mtumbwi unaingia maji. Watu wakamwandama, Swedi akaondoka. Leo Swedi yuko upande wa mwekezaji na ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Leo hatoboi mtumbwi.
Kwa hiyo wao ndio wanaweza kuwa ndio
Kaka, hizo ni siasa tu.
Unajua.